Actually tukaonana siku moja tu.
Mm.
Bahati nzuri ule mchakato ulitupeleka hatua nyingine, nikaja kumuona tena kwenye training Morogoro, tuko pale SUA.
Ngoja kidogo hapo, maana yake baada ya kumwona kwenye ofisi ya waziri mkuu kitengo cha ajira, si ndio? Mliongea au hamkuongea kabisa siku hiyo?
Tuliongea kidogo sana.
Kidogo sana.
Yani siku ile tumekutana pale, actually tukatakiwa kuchagua vituo.
Yes.
Nikachagua kituo, actually yeye alikuwa kwanza kuchagua kituo.
Oh yeah.
Akachagua, mimi nikachagua kituo changu, afu hakuna mtu alikichagua hicho kituo before. Aliposikia, sijui alisikia ndo akanifuata au aliamua, lakini baadaye alibadilisha kituo chake
Mnataka kuniambia siku hiyo nyinyi hamkubadilishana kabisa namba za simu?
kabisa bro.
Mm-mm.
We didn't exchange numbers. Na mimi nilisikia baada ya mimi kusema kituo changu, yeye baadaye akabadilisha kituo chake.
Mm.
Hata yule aliyekuwa anaturatibu pale akasema, jamani, naona mnaanza kubadilisha hapo, wewe unataka kumfuata mwenzio huko.
Mm.
And she didn't know that we, yani hakujua kabisa kama tunafahamiana, na of course hatukuwa tunafahamiana.
Ndio. Yes, ilikuwa nimemuona tu kidogo.
Wakati tunatoka pale, she was the first kusema kitu cha kwanza kwangu.
Ndio.
Akaniambia, actually kituo kilikuwa tumechagua kituo cha Kongwa.
Yes.
Mlangoni tunatoka akaniambia Kongwa mate.
Maanake hapo tunazungumzia mko Morogoro, mko kwenye ofisi.
Bado tuko ofisi ya waziri mkuu kitengo cha ajira.
Dodoma.
Oh yeah.
Siku ya kwanza, neno la kwanza akanisemesha Kongwa mate.
Mm. Kongwa Mate. Wow. Woo.
Basi nami nikaitika pale, tukacheka kidogo, ikaisha hapo. Next time tunakutana tuko training Morogoro.
Neno moja ulimwambia kaka Abraham kwamba Kongwa Mate. Kuna chochote ulikuwa umeanza kuhisi labda kuhusu wewe na yeye?
Hapana kabisa, kwa sababu nilipangwa mara kwanza nilikuwa nimepangwa Manyara.
Kia Mungu. Oh yeah.
Yes, sasa nikapiga hesabu nikaona kama Manyara ni mbali, na mimi nilikuwa natamani narudi weekend Dodoma.
Mm. Okay.
Kwa hiyo alivyokuwa amemention Kongwa, nikasema ah, kumbe kuna possibility ya kuwa karibu.
Mm.
Nikajaribu nikaangalia angalia huku nanilii kwenye nika Google huko nikaangalia distance ya Manyara na Kongwa, nikaona Kongwa ni karibu.
Yeah.
So nika opt Kongwa, lakini sikuwa nimefikiria chochote. Hata ninavyoenda kumsalimia pale nje, maana alikuwa ametangulia mbele yangu, mimi nikafuata kwa nyuma, nikamuita Kongwa, akageuka, tukasalimiana, hamna aliyechukua namba, ikaisha.
Ya Mungu.
Kila mtu akapotea njia yake mpaka kwenye training.
Aseme na ukweli, lakini aseme na ukweli.
Ehe.
Huyu kuna kakitu alishakaona.
Ah.
Kwa sababu ile.